Umekaa, alafu unakutana na abiria mwenzako kukaa kwenye siti, unamsalimia habari, alafu unakaa kidogo, sasa halo, hii gari nzuri eh? Yaani unatafuta maneno ili mseme. Yaani anasema Alafu unaenda sasa, halo, halo, cheki jamaa yule mweusi pale. Umeona? Yaani hana, mimi nakwambia unaweza ukaamua kunyamaza usiseme tena. Si ndio? Au ni mimi peke yangu? Nyinyi wenzangu mnaendelea kujilazimisha. Sasa kuna watu ndani wameniona mpaka unaogopa. Basi tu nisaidie. Nisaidie. Mwambie jirani yako, mchungaji anakusalimia. Ile kwa tabasamu kidogo, fanya at least. Yeah. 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 Nimemwona mzee Mdegera amemwambia jirani yake, mchungaji anakusalimia. Ushakuona mtu anakutolea mchungaji anakusalimia. Kabisa. Leo natamani tujifunze somo ambalo nataka uondoe stress kidogo ili uelewe leo kabisa. Alafu mzee Ngaga nisije nikasahau. Nikushukuru sana. Nadhani kama unaweza kuwa mchungaji msaidizi. Wewe sasa hivi tukiimba nyimbo za kusifu, unajua unasifu kabisa. Na unacheza. Mpaka mimi leo umenilazimisha nicheze hapa. Nilikuwa nimepanga kukauka, lakini nikaona huyu mzee akiangalia mbele atasema kama mimi na furaha mchungaji vipi? Kwa nikushukuru sana. Mama Ngaga, jitahidi sasa uanzishe bendi. Wazo kuu linalotuongoza ni nini kwenye mbao zetu jamani? Imani. Imani gani? Imani yako imekuponya. Na mimi naomba tusome ile Injili ya Luka ile. Naomba turudie. Nisamehe tu, naomba turudie. Na kwa sababu ninawaomba mara nyingi mnapokuja kanisani mje na notebook na pen na Biblia ili uweze kunoti noti, ukirudi unaweza ukatulia, unaweza ukashangaa hapa. Yes, unapigiwa simu sasa hivi. Halo mjibu, alafu hiyo umeacha kabisa kabisa. Na ukinoti hapa ile Injili ya Luka ile. Mwenzangu, tumeiona ile sura ya 18. Na huyu hapa ametusaidia wale ambao hamjaja na Biblia, niwaruhusu muibie kwa leo tu. Siku nyingine mje nazo. Unaweza kuibia hapa mbele wale ambao tumeziacha, lakini kama unaweza kusoma vizuri hapa, unaweza kusoma vizuri. Na tusome katika jina la Bwana. 2, 3.
Mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na aliposikia makutano wakipita, aliuliza, "Kuna nini?" Wakamwambia, "Yesu wa Nazareti anapita." Akapiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi, unirehemu."
Sasa natamani hapa tujifunze somo lenye kichwa cha habari kinachosema hivi: mambo ya msingi yatakayokusaidia imani yako kuwa na matokeo chanya. Mambo ya msingi yatakayokusaidia imani yako iweze kutoa matokeo chanya. Mambo ya msingi yatakayokusaidia ili imani yako iweze kutoa matokeo chanya. Mimi ninakubali, ninaamini kabisa 90% hapa mtakubaliana nami, na sio lazima ukubaliane nami, kwamba sisi wote hapa ni Wakristo. Anyway, inawezekana wengine sio Wakristo, lakini sisi wote hapa tuna imani, na ndio maana tuko hapa. Tuna imani, tumeacha vyote, tuko hapa, tuna imani, lakini kiwango cha imani kinatofautiana.
Mnaweza mkakaa mkaona kabisa si wote tuna imani, lakini huyu mwenzetu ana imani zaidi. Hebu mbadilishe kidogo. Wanaume tuliooa tuna familia zetu. Tunaweza tukakaa wanaume 10, alafu kiukweli tukianza kuongea namna ya kuwapenda wake zetu tutagundua kuna mmoja, sisi wote tunawapenda wake zetu, lakini huyu jamaa anampenda zaidi. Nimechukua wanaume, sijui wanaume watagoma, watasema sisi tukipenda tumependa tu, basi ngoja nihamishe. Lakini nakumbuka siku moja tukiwa chuo, kuna mtu mmoja aliletwa anayehitaji watu wanaomhudumia wawe na imani zaidi, alafu anachaguliwa kusema kwa jambo hili fulani na fulani juu yao. Wote sisi ni wachungaji, wote sisi tuna imani, wote sisi ni mfano, lakini kuna jambo la imani linapofika naambiwa kwa hili fulani na fulani. Mimi naamini hapo ndani tuna imani, lakini hata tukagona nasema sisi tuna imani, lakini huyu mwenzetu imani yake imezidi. Yaani ana imani zaidi. Kuna imani yake imezidi ile ambayo, lakini ana imani zaidi. Hivi tunakubaliana ama ni mimi peke yangu? Wacha nibaki hata kama ni mimi peke yangu. Kwa hiyo mimi ninatamani ili somo sasa likusaidie kuelewa ni kwa namna gani imani yako inaweza kuwa yenye msingi unaoweza kutoa matokeo. Jambo la kwanza litakalokusaidia, imani yako iweze kuwa na uwezo wa kutoa matokeo chanya. Jambo la kwanza, hakikisha hiyo imani ni imara kwa Mungu wako na uhusiano wako na Mungu hauvunjiki kirahisi. Hiyo imani yako ni imara na uhusiano wako na Mungu hauvunjiki kirahisi ama hauwezi kuvunjwa kirahisi. Lugha nyingine naweza kusema uwe na uhusiano imara usioweza kuvunjika kirahisi. Yaani nataka niseme ile concrete and unbreakable. Nimepiga kizungu leo. Concrete and unbreakable. Yaani ile imani yako imara na sio rahisi hivi kuvunjika. Nilishawahi kukutana na ndugu mmoja hapa ambaye yeye imani yake aliiweka imara kwa msingi wake mwingine. Mimi namaanisha hapa na Mungu. Alikuja hapa akaniambia, mchungaji, natamani kufunga ndoa na mwenzangu hapa. Wamekuja vizuri. Wamekuja vizuri. Wakaingia kwa kumuona mchungaji, tuna sisi zamani sana tuliwahi kusaliji hapa na sasa hivi hatupo, tunaishi Arusha, tunatamani kufungia ndoa hapa. Wow, twende karibuni sana. Huu ni usharika wenu kabisa, karibuni. Sema ndio. Na tunatamani kufunga haraka kidogo. Nikasema oh, sawa, tutaandikisha, tutatangaza siku wiki 3, yani siku 21 baada ya akasema mbona mbali sana? Nikamwambia ni kanuni, twende. Akasema haiwezekani. Sasa namuona kaka ni kama ana bashasha ya mchungaji, tutamani kufanya mambo vizuri mapema kabisa. Oh, nikamwambia basi huo ndio utaratibu, hakuna shida. Sasa nilipoona kama wana maswali mengi nikasema hata msiandikishe leo. Hivi ni nani anawafahamu? Wakasema wote, watu wengi wako wanatufahamu. Sawa, sasa tutaongea na kamati fulani hivi ya mambo ya ibada alafu mtakuja. Aha. Walipokuwa wanatoka nikataka kujifunza kutoka kwao zaidi. Nikaanza kumuuliza, hivi mama, dada yule sasa, baba anafanya kazi wapi? Akasema, oh, baba amefariki. Hivi mimi ndio nimeachiwa mirathi na ndio nasimamia mirathi. Kwa nikaona huyu mwenzangu tuoane ili anisaidie kwa haraka kusimamia mirathi. Akasema, oh, kumbe hii ndoa ina msingi mzuri, wana hoja zao kweli wafunge ndoa haraka. Kumbe kinachofungisha ndoa huyu apate mtu wa kumsaidia kusimamia nini? Mirathi. Kwa hiyo hivi umeiona hiyo ndoa hiyo? Yaani ni kama mwanaume anaona amepata tayari, yani ile mirathi yote ni yetu. Kwa hiyo tuoane faster ili na mimi niingie kwenye ndani ya hiyo mirathi ili huo. Kwa hiyo yani ukiwaangalia unasema aisee, hao watu wanapendana. Hoja zinavyoletwa, wanavyoeleza, ya ndio, ya.
Lakini hawa uhusiano wao wanaonekana wamejenga kitu kama concrete, lakini kwa kusudi lingine. Mimi ninachotaka ujenge msingi kwa Mungu ambao sio rahisi kuvunjika. Yaani kichwa kimekuuma kidogo tu na usiku kwa bahati mbaya ukaota huko kijijini kwenu na babu yako aliyefariki kale, hapo unaambiwa yaani usiporudi huku kuna nini kwa kutambikia, unakuta sasa. Lakini kweli ya imeandikwa jisaidie atakusaidia. Yaani unaenda na hata mstari haupo kwa sababu umeumwa tu kwa dakika 5. Unavunja lile agano lako na Mungu. Sasa hiyo imani haiwezi kutoa matokeo chanya. Unajua imani kutoa matokeo chanya ni ile ambayo iko thabiti, yaani yenyewe Mungu amemweka mbele. Yaani kuna mtu akiambiwa tu, ha, unasali wapi? CCT. Wewe ni nini? Ni mwenye umepotea. Huko hakuna Mungu sasa. Basi nimeacha. Wewe imani yako, yani vitu vidogo tu anaweza kuambiwa kidogo tu ulibatizwa. Unakumbuka siku uliyobatizwa? Sikumbuki. Tayari wewe huna Mungu. Mungu anataka kumbukumbu. Yaani kama ni mwanzo wako, tayari anasema ni kweli ni imani. Kumbe vitu vidogo tu vinakuyumbisha. Lakini nataka ili imani yako iweze kutoa matokeo chanya, ni lazima ule msingi wako na Mungu uwe imara. Utanielewa hapa? Hebu tusome kwenye ile Mwanzo 39:9. Mwanzo. Mambo yatakayokusaidia imani yako ili iweze kutoa matokeo chanya. Umetupatia tuangazie kidogo. Mwanzo 39:9. Hapa tunaweza tukusoma. Karibuni. Twende mbili tatu.
Hakuna Mungu katika kinywa chake kuliko mimi, wala